Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 4, siku ya Ijumaa. Hii ni Jifunze Zaidi. Yesu hakuwa amempa mtu huyo mlemavu uhakikisho wowote wa msaada wa Mungu. Huenda mtu huyo aliacha kuwa na shaka na kupoteza nafasi yake moja ya uponyaji, lakini aliamini neno la Kristo na kwa kulitenda alipokea nguvu. Kupitia imani hiyo hiyo tunaweza kupokea uponyaji wa kiroho. Kwa dhambi tumetengwa na uzima wa Mungu. Nafsi zetu zimepooza. Sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuishi maisha matakatifu kama vile yule mtu asiyejiweza alivyokuwa bila uwezo wa kutembea. Acha hawa waliokata tamaa, wanaohangaika watazame juu. Mwokozi anainama kwa ajili ya hawa aliyowanunua kwa damu yake, akisema kwa upole na huruma isiyoweza kuelezeka, Je, wataka kuwa mzima? Anakutaka uinuke katika afya na amani. Usisubiri hadi ujisikie kwamba umeponywa. Amini neno lake, nalo litatimizwa. Weka nia yako upande wa Kristo. Weka nia katika kumtumikia yeye, na katika kutenda kulingana na neno lake utapokea nguvu. Mazoea yoyote maovu, shauku kuu ambayo kwa kuiendekeza kwa muda mrefu hufunga roho na mwili, Kristo anaweza na anatamani kukuondoa kutoka katika hali hiyo. Ataipa nafsi uhai, nafsi ambayo imekufa kwa sababu ya makosa. Waefeso sura ya 2 na ile aya ya kwanza. Atawaweka huru mateka ambao wameshikiliwa na udhaifu na bahati mbaya na minyororo ya dhambi. Yesu alikanusha shitaka la kukufuru, akasema, mamlaka yangu kwa kufanya kazi ambayo mnanishtaki kwayo ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ambaye niko mmoja pamoja naye katika asili, katika nia na makusudi. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 111. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza. Hebu tafakari somo la juma hili. Imani ilikuwa ndiyo ufunguo uliofanya uponyaji huu ukawezekana. Viongozi kinyume chake walidhihirisha hatari za mashaka na kutokuamini. Ni kwa nini inatupasa tusichanganyikiwe kati ya kuwa na maswali, yaani ambayo sote huwa tunayo, na kuwa na mashaka? Kwa nini haya yote sio kitu kile kile, na kwa nini ni muhimu kujua tofauti kati yake? Swali la pili. Tazama swali la mwisho la Alhamis. Kwa nini kama Waadventista wa Sabato lazima tuwe waangalifu hasa kuhusu hatari hii, ingawa ni muhimu, kwa mfano, kujua na hata kushika siku sahihi ya Sabato au kujua kuhusu hali ya wafu? Kwa nini kweli hizi hazituokoi? Nini kinachotuokoa na jinsi gani? Swali la tatu. Iangalie kwa makini Yohana sura ya 5 aya 47. Je, wale ambao leo kwa mfano wanakataa kwamba gharika ilikuwa ya ulimwengu mzima au uumbaji ulikuwa halisi wa siku 6, wanafanyaje na kile hasa ambacho Yesu alionya dhidi yake hapa? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la kwanza la robo hii ya 4, somo linalosema alama zinazoelekeza njia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.